Kiongozi wa chama cha Economic Freedom Fighters EFF na mbunge wa bunge la Afrika Kusini Julius Malema amesema kundi la wazee, akimlenga rais wa Marekani Donald Trump na rais wa Afrika Kusini Ramaphosa, wamekutana Washington nchini Marekani kupiga umbea na kumsengenya, akisema hakuna ushahidi wa uhakika ambao Trump ameutoa kuthibitisha ubaguzi wa wazungu nchini Afrika Kusini. Malema amesema hawezi kukubali kuona ardhi ya Afrika Kusini ikiporwa na wazungu bila malipo wala fidia yoyote kwa faida za kisiasa zinazonufaisha watu wachache. Itakumbukwa jana rais wa Marekani Donald Trump alimuuliza Rais Ramaphosa walipokutana ikulu ya White House Marekani kwamba kama serikali yake haiungi mkono ubaguzi na mauaji ya wazungu nchini Afrika Kusini, kwa nini hadi leo hii hawajamkamata Malema ambaye alitangaza hadharani mbele ya umati wa watu ya kwamba wazungu wanapaswa kuuawa na kupokonywa ardhi zao. Trump aliuliza swali hilo muda mfupi baada ya kuagiza TV iwashwe na akamwonyesha Ramaphosa jinsi baadhi ya viongozi na wanaharakati nchini mwake akiwemo Malema walivyotangaza hadharani kile Trump alichokiita ubaguzi kwa wazungu na kuwapokonya ardhi zao, ambapo licha ya kutazama video hiyo, Ramaphosa aliendelea kusisitiza ya kwamba serikali yake haiungi mkono mauaji ya watu. Trump baadaye akamhoji akisema, namnukuu, "Kwa nini hamjamkamata yule mwanaume?", akimaanisha Malema. Amesema wazungu wauawe, waueni wazungu, kisha anacheka huku anacheza huku anarudia kauli yake. Sina uhakika, lakini nadhani mtu akisema waueni watu fulani anapaswa kukamatwa haraka. Yule alikuwa anaongea kwenye uwanja wenye mamia ya watu na kuna wazungu wenye mashamba yao, tumeona video zao wakiwa wameuawa. Mwisho wa kunukuu. Hicho ni kitu ambacho kinajiri mpaka sasa. Kauli ya Malema imetolewa akijibu kile ambacho kiliendelea jana kati ya Trump na Ramaphosa. Mimi ni Bakari Chijumba.